Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kutujalia rehema ya uzima na afya, na kwa hakika kuweza kuhudhuria jambo hili kubwa linalomtaja Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni jambo ambalo unaweza kusema tu ni inawezekana, lakini ni neema ya Mungu mwenyewe. Wengine walipenda kuhudhuria lakini hawakujaliwa kwa sababu ya nyuzuru mbalimbali, ikiwemo maradhi, maisha na kadhalika. Nimesimama kwa heshima kwa sababu hichi ni kikao cha Allah mwenyewe, nataja jina lake na linatunasi sisi katika kufata maelekezo ya dini yetu. Na kwa hakika sisi ambao tuko serikalini huwa tunafarijika sana, Shehe Anje, tunapoona kuna mikusanyiko hii ya kuwafanya waumini wamjue Mungu wao, kwa sababu tunaamini kupitia hiyo watu wao watakuwa na hofu ya Mungu, na watakapokuwa na hofu ya Mungu watu hawa wataleta amani, wataleta amani, na amani ndiyo njia pekee ya kufanya utulivu katika nchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwapongeze sana viongozi wa markazi hii Safina ambayo wameendelea kufanya harakati hizi kwa muda wote, na tunafurahi sisi kusikia kwamba sasa makao makuu ya markazi hii yako hapa Singida, kwa maana ya kitaifa. Sisi kwetu ni neema kubwa, na naendelea kusema tu kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano ili nia yenu iweze kukamilika kupanua huduma mbalimbali ambazo mmezilenga ndani ya markazi hii. Nianze kwa nukta chache. Kwanza kwa kuomba tu, kwa sababu mwalimu mko hapa, mashehe, jambo kubwa ambalo tunatakiwa kulisema si kama viongozi wa serikali ni mshikamano miongoni mwa madhehebu yaliyoko ndani ya dini yetu. Tumekuwa tukitofautiana kwa itilafu ndogo ndogo, maana yake kila mmoja ana namna ambavyo anatafsiri. Kuna aya, kuna Qur'ani, kwa za Qur'ani, lakini kuna hadithi zilizopokelewa. Basi pale ndio utata unakoanzia. Pale kwenye hadithi pale ndio balaa lenyewe linapoanzia, ndio tunapoachana njia. Shekhe, ni waombe na ni wanasi sana, itilafu hizo ziwe za ndani, zisiwe za nje, kwa sababu najua hata waliokuwa wakitoa hizo hadithi walikuwa nao ni watu tofauti. Sasa kwa sababu hawapo, hatuwezi kujua walikuwa wanamaanisha nini moja kwa moja. Sisi watu tuliopokea tusianze kutafsiri tofauti. Hiyo ndio inayosababisha tunahitilafiana, sababu wote tunajua Allah na mtume tunayemfahamu ni mmoja, basi ni vizuri tukafuata njia yake, na kwa hakika tukifanya hivyo itatusaidia. Ninafurahishwa sana na mufti wetu, mufti wa Tanzania ameendelea siku zote akikemea kutofautiana. Najua taasisi zinaweza zikawa ndani kwa namna nyingi, lakini BAKWATA ndio mwamvuli wetu. Tuendelee kushirikiana pale tunapodhani kuna hitaji kushauriana, tukutane kwenye mwamvuli huo tuzungumze. Watu wamekuwa tuna tatizo hilo kidogo la kuweza kukutana hapa na pale. Kwa mimi naamini kabisa hata tukiwa tuna jambo lolote kwenye serikali, tukienda pamoja na kauli moja, serikali itatusikiliza. Mmekuwa mkiona hata Mheshimiwa Rais muda mwingi amekuwa akikaribisha mashauriano. Sasa niombe hiyo fursa ambayo tunapewa na rais wetu mpendwa, tuendelee kuitumia vizuri, ili kwa hakika na yeye akati anafanya kazi za serikali anajua na madhehebu za dini nazo zimetulia. Mimi naamini tukifanya hivyo itatufanya tuwe na neema kubwa katika nchi yetu. Lakini kama ambavyo mnajua wenyewe kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Chaguzi ni kila kipindi cha miaka 5. Tunapoenda kwenye uchaguzi tunatofautiana hisia, tunatofautiana mitazamo, lakini kwa zaidi tunatofautiana hata kivyama. Ninaamini kabisa mwisho wa siku lazima uchaguzi uishe na kazi ziendelee. Ombi letu sisi uchaguzi ukawe uchaguzi wa amani. Hata kama tunaposimama kusema sera zetu, basi iwe ni sera ambazo zinawafanya watu wakutambue we ni nani tu.
Lakini isiwe ni sera za kuvunja amani iliyojengwa kwa muda mrefu na wazee wetu, akiwemo mzee wetu Nyerere pamoja na Karume. Lakini kama leo ambapo tunaenda kwenye uchaguzi, tumeondokewa na rais mwingine, rais ya awamu ya tatu, mzee wetu Benjamin William Mkapa ametuondokea leo usiku alipokuwa akipata matibabu hapo Dar es Salaam, na inshallah Mungu akijalia tarehe 29 mwezi huu ataenda kupumzishwa katika nyumba ya milele kule kwao Masasi. Inshallah yote kwa yote sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu amweke pale ambapo anastahili. Mimi niseme tu kwamba rais amekutuongoza vizuri kwa miaka 5. Ninaamini wote ni mashahidi, na nimefurahishwa sana na namna ambavyo shekhe wetu hapa, kiongozi hapa Markaz, alipoeleza kwenye mambo mazito, kiongozi anatakiwa atokee, kiongozi aonyeshe njia, kiongozi asimumunye maneno kwenye mambo ya msingi. Chukua mfano mdogo kwenye jambo hili la ugonjwa wa korona. Ugonjwa wa korona dunia nzima ilitikisika. Nyinyi wote ni mashahidi. Tulipata hofu kubwa, tulikuwa hatujui hatima yetu, mpaka tulifika mahali kwa aina ya utamaduni tuliouzoea sisi wa Tanzania, tuliamini kabisa korona haitatuacha salama. Sishikane mikono, sifanyaje, ila kabla hujafanya hivi nawa mikono. Wakati Uislamu umeelekeza kwamba sisi lazima muda wote tuwe wasafi. Tunaposwali lazima tupate udhu. Udhu tunatumia maji. Walai kupitia korona watu wote wamekuwa Waislamu. Takbir, takbir.
Allah,
Walai muda wote watu wanapata udhu inshallah. Sema zile hatua za udhu tu hawazijui, lakini kunawa mikono watu wamenawa sana. Sema alhamdulillah.
alhamdulillah.
Nasema ugonjwa ule umepita kwa sababu rais alisimama vizuri. Nchi nyingi zilionyesha uhofu mpaka zikasema dawa ya korona ni kuwafungia watu ndani wasitoke. Nchi kubwa kama Marekani, nchi kubwa kama Italia, nchi kubwa kama Ujerumani, nchi zote za bara la Ulaya ziliona suluhu pekee ni kuwafungia watu ndani. Hapa Afrika Kusini watu walifungiwa ndani. Kilichotokea, watu wale waliishiwa chakula ndani, walitoka nje. Sasa kwa sababu ushakuwa na njaa unakosa utaratibu. Tuliona baadhi ya maeneo maduka yalivunjwa. Mtu anaona si haki yake, anataka kununua, lakini anaona anachelewa, anavunja duka, anachukua unga, anaondoka. Ilikuwa ni mtihani mkubwa. Kwa Mheshimiwa Rais alipoona kwa Tanzania yetu, utamaduni wetu, mtu anatoka asubuhi akatafute chakula ndio aje ale na watoto wake. Mtu anatoka kwenda kutafuta riziki kwa kufanya kazi. Leo unamfungia huyu mtu, hata kufa na korona basi atakufa na njaa. Kwa hiyo kwa kweli kwenye hili tunapomaliza, tupate muda wa kuliombea taifa letu na tupate muda wa kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na afya njema, maisha marefu, na inshallah uchaguzi huu unapokuja basi upite salama, achaguliwe tena ili miaka mingine mitano atupeleke vizuri katika mambo mazito yaliyoko mbele yetu. Lakini faraja kubwa ni kwamba tulikuwa na malengo ya kuipeleka nchi kwenye uchumi wa kati, na Mungu amejalia. Tulilenga kwamba 2025 ndio tufikie kwenye kipato cha kati, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa namna ambavyo usimamizi wa Mheshimiwa Rais tumefika uchumi wa kati miaka mitano kabla. Ni mwezi uliopita tumetangazwa rasmi, sio mwezi uliopita, mwezi huu tarehe 1 tumetangazwa Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi za uchumi wa kati. Tunapokuwa uchumi wa kati, ina maana kubwa sana kwenye maendeleo ya taifa letu. Huduma zetu zimeimarika, tuna uhakika wa chakula, lakini zaidi ya hapo hata mapato yetu ni mazuri katika taifa letu. Maana yake ni kwamba tutaboresha zaidi huduma za afya, tutaboresha zaidi huduma za elimu, tutaboresha zaidi miundombinu ya barabara, tutaboresha zaidi biashara na kadhalika na kadhalika. Kwa ndugu zanguni, nitaka niseme lazima tujivunie aina ya rais tulionaye. Ninaamini kabisa mwezi wa 10 huo Unakapofika kwa mambo yote ambayo yamefanyika, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kheri na atachaguliwa tena ili aendeleze kazi nzuri ambayo ameendelea nayo. Lakini kama mnavyojua, tutakuwa na wabunge na madiwani katika maeneo yetu ambayo tunaishi. Sisi Singida Mashariki, alhamdulillah, juzi tumefanya kura za maoni ndani ya chama, tumefanya uchaguzi ule na mimi wamenipitisha tena kwa kura nyingi tu, kura 434 ambayo ni sawa na asilimia 73,
Mashaallah.
ambayo kwa kweli kwa hali ya kawaida mtu aliyenifuata alikuwa na kura 101.
Do.
Kwa hiyo maana yake hata ningetoa 300 zingine bado mimi ningekuwa naongoza. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Kwa hiyo nasema tu kwamba ni kwa sababu ya imani kubwa aliyo nayo kwetu, kwa namna tumeshirikiana katika muda wa mwaka mmoja ambaye nimekuwa mbunge pale. Ninayo imani vikao vya chama vikimaliza kazi yake, tutarudi tena kuja kupiganisha na vyama vingine, na inshallah kwa kazi ambazo zimefanyika za rais pamoja na mimi pamoja na Chama cha Mapinduzi, tunaamini kwamba tutashinda majimbo yote, tutashinda madiwani, tuungane na Mheshimiwa Rais kusogeza nchi yetu. Lakini naamini na nyinyi hapa Singida mjini mnao uchaguzi, endeleeni kuungana na viongozi wetu, tuwachague viongozi wanaotokana na chama hichi ili wote tuimbe wimbo mmoja, na inshallah maendeleo ya kweli yaweze kupatikana.